TV Updates.
Bukoba mkoani Kagera.
Mwakora waitu, mwakora sana. Ambalo limetuleta hapa ni kwamba japo tutakutana mwezi wa kwanza, si ndio? Lakini nadhani yapo mengine ambayo tunaweza tukasikiliza hapa ambayo tunaweza kuyafanyia kazi mapema hata kabla ya Januari, si ndio? Tumekuja hapa kufungua mawasiliano na mahusiano kuyafanya bora zaidi. Kwa niaba ya kampuni nawaomba ndugu zangu, kama zipo changamoto ambazo mnadhani zimekuwa zikitokea kati yenu na kampuni, si ndio? Mziseme. Mimi najua kwamba tupo sisi na wapo ndugu zetu wa malori, si ndio? Wote wanasafirisha mizigo kwenda. Mimi nataka nyie wote mende kwenye meli. Wote nataka mwende kwenye meli. Sasa kama mtu kwenye meli aniambie, jamani, meli mnakosea hapa, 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 si ndio? Kwa sababu mimi natambua meli tani moja ya ndizi ni shilingi 27,000, si ndio? Kwenye lori tani moja ni shilingi 75,000. Sasa kwa nini watu waje kwenye meli?
Ni idara ya masoko na biashara chini ya mwamvuli wa kampuni ya huduma za meli ikifanya ziara ya kutembelea na kuwashukuru wateja wake kwa ushirikiano wao kwa kipindi chote cha mwaka huu wa 2021. Lakini kubwa ni kusikiliza yale ambayo yanawasababishia wakati mwingine wateja kukimbia na kutumia njia nyinginezo za usafiri.
Lakini wakisema kwamba hata sasa hivi jamani, tumewaruhusu fanyeni hivi na hivi kama nilivyowaelekeza hapa, hamna shaka sisi tunashuka bandarini na kazi yetu tutaifanya kama kawaida, na mizigo mtahakikisha kwa, yani mtaikimbia kama ilivyokuwa mara ya kwanza, wala hatuna shaka na bandari.
Ni kweli kwenye magari kidogo gharama ni kubwa.
Ndio.
Lakini pia tulivyokaa chini kama wafanyabiashara, mnajua mfanyabiashara ni mtu ambaye anatafuta unafuu. Tulipiga mahesabu ya kusafirisha kwenye malori na kusafirisha melini, tukagundua kwamba tofauti ni ndogo sana na usumbufu melini unakuwa ni mkubwa sana. Kwa nafikiri kati ya mambo ambayo mnatakiwa kuyarekebisha ninyi watu wa meli, kwanza, kitu cha kwanza mnatakiwa mkae na halmashauri yetu ya hapa, kwa sababu ukisema upite melini kuna tozo ziko hapa, kwa kweli zinakuwa kubwa kiasi kwamba zinasababisha ndizi kuliko kuipakia hapa kuipeleka melini, afadhali ukaipakia hapa kaenda Mwanza moja kwa moja. Lakini la tatu tunalipata pia unafuu mwingine tunapata kwenye magari. Ukipakia kwenye gari, mfano juzi nilikuwa Mwanza mimi, nilipakia kwenye fuso na mimi mwenyewe nikasafirishwa na fuso hiyo hiyo, sikulipia nauli na wakanirudisha. Yaani gari iliyonipeleka ilipeleka mzigo wangu, mimi sikulipa nauli.
Wa zamani sokoga wanabeba na vichwa kama hii kirini saa hizi inatuharibia magunia yanachanika, na zikisha chanika mimi sipo, lazima parachichi zangu zitaenda nusu, kwa sababu siruhusiwi kwenda kufanyaje, kwenda kuangalia mzigo wangu nilipoupakia. Kwa hiyo wabebaji wa saizi sio kama wa zamani. Mambo yote yafanyike, lakini kitu ubebaji. Wale vijana waliokuwa wanatubebea saizi si ndio wafanya biashara? Wabebaji kama huyu utambebesha gunia? Zamani kwa wanabebwa, wanabeba parachichi, wanazunguka huko kwa chini, wanaenda wanazipaki huko pembeni, zilikuwa haziendi kule juu. Sasa hizi zinavyopandishwa kule juu, si lazima zipandishwe na kilini, lazima zichanike.
Wanavyoruhusu watu kwenda mule ndani, ina maana kuna ambao si kondoo wa Bwana. Nisoma, kuna ambao sio wazuri, wao kazi yao ni kuchomoa nembo zetu na kuweka nembo zao na kupiga hela. Sisi tunaumia, umeona? Na hilo jambo limetukosti sana kwa upande wetu, limetukosti sana sana sana, kwa sababu mimi ninapokuwa napotelewa ndizi kila siku kila siku hivyo, nategemea mimi nitaendelea kukaa Kemondo. Mimi ninakuja hapa nafikia guest, nanunua ndizi nirudi nazo Mwanza, nafika na mimi natulia nembo zangu za, lakini nafikia hatua nipo, lakini ndizi yangu inashindwa kufika chini, lakini na mimi nipo. Haya, naambia imeruka kwenye maji.
Ziara hii ilianzia katika eneo la Miembeni, Katoma, Katerelo, Kibeta, Magoti, palipo na ukusanyaji mkubwa wa shehena ya maharage, na hitimisho ikawa ni katika bandari ya Kemondo ambapo napo wapo wafanyabiashara. Naam, hii inaungana na ushiriki wa kampuni katika maonyesho ya Senene Festival ambapo lengo kuu la idara ya masoko na biashara ni kukutana na wateja wa aina zote mbili, abiria, lakini pia wafanyabiashara kama hao waliofuatwa katika vituo vyao. Kutoka Bukoba, mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV. Meli TV.